Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kukashifu vikali maandamano na hasa uharibifu wa mali ulioshuhudiwa katika maandamano yaliyoandaliwa na upande wa upinzani. Rais akionya upande wa Azimio na kusema kwamba ni sharti wakome kuvuruga amani, matamshi yaliyoungwa mkono na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wakiwemo naibu rais Rigathi Gachagua, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi na viongozi wa chama tawala cha UDA. Chemutai Goin anaarifu.
Rais William Ruto hakuficha hamaki yake kuhusu hatua ya mrengo wa Azimio kuendesha maandamano ambayo yamesababisha maafa na uharibifu wa mali nchini.
Watu wakilipwa pesa wavunje mali, waharibu barabara, walete maafa, walete fujo, gharama ya maisha itarudi chini kwa njia gani? Gharama ya maisha itarudi chini ama itapanda juu? So mimi nataka niwaambie,
Rais na viongozi wenza wa Kenya Kwanza wakiendeleza shutuma zao kwa Odinga kuwa alikuwa anasaka kupenyeza serikalini kupitia mlango wa nyuma.
today you are sponsoring anarchy with your sponsor and handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again.
Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuiba lazima wakamatwe, wapelekwe kotini, wafungwe.
Nakumbuka kwa maandamano yao yote hawajatoa alternative. Alikuwa amesema we shall produce an alternative budget statement. Alitoa.
Chama tawala cha UDA kimetaka vitengo vya ujasusi kufanya uchunguzi wa kina na kuhakikisha wote waliohusika kupanga au kufadhili maandamano hayo wanachukuliwa hatua za kisheria.
What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by known political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration.
Usijifiche nyuma ya kuandamana ati bei ya unga imepanda. Bei ya maisha na gharama ya maisha imepanda dunia nzima. This is a global problem and therefore upatie rais wetu nafasi aweze panga serikali yake, aweze saidia wananchi wa Kenya.
How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles through this campaign of economic sabotage and anarchy?
Huku ubabe wa kisiasa ukitokota baina ya serikali na upinzani, Wakenya wanasalia kusubiri tu kuona ni nani atalegeza msimamo na iwapo kutakuwa na suluhu ya kudumu itakayorejesha amani katika taifa la Kenya. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen.